Wewe Salmina,
Panema.
Unatokea wapi?
Natokea kucheza.
Unatokea kucheza saa hizi wapi? We mtoto ushaanza kunisumbua, sikuelewi kabisa wewe na baba yako. Kwa hiyo mnashindana, mtoto anaingilia huku, baba anaingilia huku, si ndio? Eh? Unataka kuniumiza kichwa na wewe. Sasa sikiliza, mwenendo wako una ufahamu. Midhali umekuwa mwanafunzi, sitaki kufungwa. Twende zahanati nikakuweke kipandikizi, na mimi ninusurike kwa jela.
Kipandikizi?
Ndiyo kipandikizi.
Huoni kama unakosea? Huoni kama unampotosha mtoto wako? Huu umri alionao sio umri rafiki kwa kumwarifu swala la vipandikizi. Na kama ulivyozungumza mwanzo kwamba yeye ni mwanafunzi, na ni kweli mwanafunzi, sio zaidi ya miaka 15, hupaswi kumpa malezi hayo.
Vinginevyo atanifungisha mimi huyu, atapata mimba nifungwe, sitaki. Baba yake unamjua tabia zake, na yeye ameshazianza. Sasa mimi sitaki matatizo na mtu.
Anayestahili kutumia kipandikizi ni mke wa mtu, tena kwa makubaliano na mme wake kwamba bwana, sasa tunataka tuweke utaratibu wa namna gani tuzae. Lakini ukimpa mtoto mdogo kipandikizi, maanake ndo unamuhimiza hawe fundi zaidi wa kucheza ule mchezo. Kama alikuwa anarudi saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, basi atakuwa anakurudia hata alfajiri, kwa sababu hana hofu tena ya kuwa labda kwamba akifanya vibaya atapata ujauzito. Lakini kuna kitu unakisahau. Unachokisahau ni kwamba kuna ukimwi, kuna kaswende, kuna gonoria. Haya yote ni magonjwa hatarishi kwa umri mdogo na kwa mwanadamu yoyote yule. Anaweza tembea na mwanaume pasipo kutumia hata visonji, kwa sababu tayari anajua hatoshika mimba. Nikushauri kitu, unachotakiwa kama mama bora ni kukaa na mtoto wako, kumfundisha maadili yaliyo mema na maadili bora. Maadili bora ni msingi wa familia bora. Bado ni mtoto mdogo sana.
Kweli eh?
Na mi naamini hivyo, bado ni mtoto mdogo ambaye pia hata dirisha yake ili dirisha halijayumba. Ukimwambia chochote ni lazima aelewe. Kaa naye, zungumza naye.